Ndama wenu wa gharama, wa gharama, ndama wenu wa gharama wa maisha. Wacheni kubabe, we mwana we, wacheni kubabe, we mwana we, wacheni kubabe, we mwana we, wacheni kubabe, mwana we.
Kwa majina naitwa Neema Mgaya, ni mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Njombe. Tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2025, baada ya kupokea ujumbe rasmi wa kuanza ujenzi wa nyumba ya mtumishi wilaya ya Wanging'ombe, niliona niwe mshiriki wa kwanza kabisa katika kuchangia maendeleo haya. Nimechangia Makete, nimechangia Ludewa, hata Wanging'ombe nilishawahi kuchangia na sasa hivi nachangia tena. Nimekuja nimewaletea tofali 500 ili waweze kuanza msingi, lakini vile na lori la kokoto pamoja na lori la mchanga na mifuko ya simenti 20 ili mama zangu hawa, wapenda zangu hawa waweze kuanza ujenzi wa nyumba hii ya mtumishi. Ni nyumba ambayo walikuwa wanawaza siku nyingi kuanza ujenzi, lakini tu walikuwa bado hawajapata vifaa. Na mimi nikaona kama mwana Wanging'ombe, kama mwana Njombe, nije nishiriki kutoa mchango huu ili waweze kujenga nyumba ya mtumishi wetu wa UWT wilaya ya Njombe, ya Wanging'ombe ndani ya mkoa wa Njombe. Ndugu zangu wadau wengine wowote wale, wanasiasa, wafanya biashara, wenye mapenzi na Chama cha Mapinduzi, mimi Neema Mgaya, mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Njombe, ambaye natokea wilaya ya Wanging'ombe, tunawaomba wote kwa pamoja mjitokeze kwa wingi ili tuweze kuwasaidia wilaya ya Wanging'ombe UWT waweze kukamilisha ujenzi wa nyumba yao ya UWT. Mimi nimeanza, naamini na wengine watafuata. Yote ni kwa ajili ya mapenzi mema ya Chama cha Mapinduzi kwa jumuiya yetu ya UWT. Baada ya kusema hayo, Mama Samia oye! Oye! Mama Samia mitano tena.
Tumaini Ngilangwa, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Wanging'ombe. Kwa siku ya leo tulikuwa na baraza. Tumefanya baraza baada ya kutoa taarifa ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Namshukuru Mheshimiwa mbunge wetu viti maalum Neema Mgaya. Kiukweli ametushika mkono kwa kutuchangia vitu vifuatavyo. Ametuchangia tofali 500, kokoto, mchanga kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba ya mtumishi na saruji mifuko 20. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba shughuli ambayo ilikuwa ngumu kwenye moyo wangu, shughuli iliyokuwa ngumu kwenye ubongo wangu, kwa kweli leo na matarajio makubwa kwamba nyumba ya mtumishi itakwenda kujengwa, itaisha. Na naomba niseme Mheshimiwa mbunge, asante sana, Mungu akubariki, akubariki sana sana sana. Kwani wilaya ya Wanging'ombe kila tulivyokuwa tunahudhuria baraza la mkoa tulikuwa tunaonekana wa mwisho kwenye ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Lakini leo Mheshimiwa mbunge umetuheshimisha, umeniheshimisha mimi kama mwenyekiti wa UWT wilaya ya Wanging'ombe kuonekana ninafanya kazi kupitia wewe Mheshimiwa mbunge. Nakushukuru sana kwa kuniheshimisha, nakushukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu akubariki, na niombe uendelee kututembelea, uendelee kututembelea nyumba hii. Nafikiri unajua ujenzi wake ulivyokuwa gharama, najua utafanya tena kwa sababu ni mwanangu wa nyumbani, mimi ndo mama yako. Ukienda urudi unikumbuke tena na tena. Asante Mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema na fadhili. Lakini nipende sana kumshukuru Mheshimiwa mpendwa wetu, rafiki yetu, Mheshimiwa Neema Mgaya ambaye ametuletea mifuko ya simenti 20, ametuletea gari nzima ya kokoto, ametuletea tofali 500.
Ametuletea mchanga ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Kwa kweli Mheshimiwa Neema, Mungu ambariki sana, amzidishie alipopunguza, kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji sana wa nyumba ya mtumishi. Ni mara nyingi tunapoenda mkoani tulikuwa tunasemwa kwamba sisi hatujaanza kujenga nyumba ya mtumishi, lakini kwa sasa kupitia Mheshimiwa Neema Mgaya, yeye ametuwezesha kuanza kujenga nyumba ya mtumishi. Kwa hiyo tunamwahidi Mheshimiwa Neema kuanzia kesho tumeshampata tayari fundi, atakuwa site kwa ajili ya kuanza ujenzi. Mungu akubariki sana dada Neema, hatutakuangusha. Tutafanya kwa uadilifu kwa sababu na wewe umetoa kwa moyo dada yetu. Mungu akubariki sana, akuzidishie ulipotoa kwa ajili ya wanawake wa wilaya ya Wanging'ombe. Asante sana. Mama Samia oye! Mheshimiwa Neema mitano tena.
Kiujumla tunamshukuru sana dada yetu Neema Mgaya kwa jitihada anazopambana kupitia UWT wilaya ya Wanging'ombe. Tunamshukuru sana sisi kama kamati ya utekelezaji kwa kazi kubwa anayofanya, kwani michango yake tumetoka tunaiona na mpaka sasa bado inaendelea. Leo hii ametuletea saruji, mchanga, kokoto, lakini pia yupo pamoja nasi kwa shughuli zitakazoendelea. Tunasema kwamba Mwenyezi Mungu amjalie, amjaze pale alipopunguza, lakini pia ampake mafuta ya upako tuweze kuendelea naye. 2025 tunaanza, lakini tumeanza pamoja na baraka za Mheshimiwa Neema Mgaya. Nasi pia tunasema abarikiwe sana, tutaendelea kumuombea usiku na mchana, tunamuombea kazi njema, lakini Mungu amtangulie popote atakapotembea. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Maria Josefu Ng'ahala, mjumbe wa halmashauri kuu CCM kutoka UWT. Tumepokea msaada huu kwa Mheshimiwa Neema Mgaya, mbunge wetu viti maalum mkoa wa Njombe. Tumeupokea kwa shangwe na furaha. Tunamshukuru sana huyu mheshimiwa na tunamwahidi kesho Jumamosi tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mafundi watakuwa site. Mungu ambariki sana kwa msaada huu, kwa sababu kilikuwa ni kilio kikubwa kwa sisi wanawake wa wilaya ya Wanging'ombe. Asante sana.